Basi ni wakati mwema tena tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo ambaye nataka tusemesane ili jina la Bwana litukuzwe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru tena kwa kipindi hiki, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Naliinua jina lako kwa ufalme wako, ukaonekane ukatende kulingana na mapenzi yako. Baba, neno hili ninapoenda kuliwachilia liwe mbegu njema ambayo inaenda kumea na ikazae matunda ndani ya watu wako, na ikafungue milango iliyofungwa ndani yao, ikawainue kiimani, ikawaponye na ikarekeshe mwana Mungu fokasi yao katika Mungu wa Israeli, maana unaweza, kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Basi Bwana Yesu asifiwe tena. Jumapili iliyopita tuliongelea kuhusu Mungu hajalala na Mungu alikuwa ametulia tu. Basi tunataka tuangalie siku ya leo jinsi tunaweza kuishi katika hali ya kuheshimiana kama watu walioumbwa na Mungu mmoja. Basi leo ninataka kuongelea juu ya mtu anayeitwa Naaman. Naaman, neno kichwa chake kinasema Naaman aponywa. Naaman alikuwa na askari mkubwa sana wa jeshi la watu wa Aramu, lakini tunaona ya kwamba Naaman akaja akashikwa na ukoma, na ukoma Naaman aliposhikwa nao alijaribu kutafuta katika mji wa Aramu, hakupata mtu wa kumponya, akahangaika akateseka sana. Lakini nataka kusema kwamba leo tunaenda kuona ya kwamba ukoma tulio nao tunaweza kuponywa kwa njia gani. Neno la Bwana linasema katika 2 Kings 5:1. Nitasoma nikiruka vipengele vingine kwa ajili ya masaa. Naaman, kamanda wa jeshi la mfalme wa Aramu, alikuwa mtu mashauri, nataka uandalaini hiyo, aliyopendwa sana na bwana wake Bwana, kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliletea nchi ya Aramu ushindi. Alikuwa askari hodari, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Namba 2 inasema katika vita walivyokuwa wakipikana na Israeli, Waaramu walikuwa wamechukua msichana mmoja mdogo kutoka Israeli, naye akawa anamtumikia mke wa Naaman. Alikuwa mchakazi wa mke wa Naaman. Namba 3 inasema siku moja akamwambia bibi yake Naaman, mke wa Naaman, akamwambia bibi yake Naaman, mke wa Naaman, laiti bwana wangu angekwenda na kumuona yule nabii aliyeko Samaria, angemponya ugonjwa wake. Neno linasema Naaman alipopata habari hii akaenda kwa mfalme na kumweleza habari za mtoto huyu Mwisraeli. Mfalme na kumweleza habari hizo. Mfalme wa Aram akamwambia, chukua barua hii umpelekee mfalme wa Israeli. Hivyo Naaman akaondoka huku amechukua vipande 30,000 vya fedha na vipande 6,000 vya dhahabu na mavazi 10 ya sikukuu. Barua yenyewe iliandikwa hivi: barua hii Ni ya kutambulisha kwako ofisa wangu Naaman, nataka umtibu huyu ugonjwa wake. Mfalme wa Israeli aliposoma barua hiyo, alirarua mavazi yake na kusema, mbona mfalme wa Aramu anataka nimtibu mtu huyu ukoma wake? Kwani anafikiri mimi ni Mungu aliye na uwezo wa kuua au kufufua? Fahamuni basi, mwaona ya kwamba mtu huyu anataka kuniletea mzozo. Namba 8 inasema, Elisha nabii wa Mungu alipopata habari kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, alituma ujumbe kwa mfalme akamuuliza, mbona umerarua mavazi yako? Mlete mtu huyu kwangu ili apate kujua kwamba kuna nabii katika Israeli. Underline that. Namba 9 inasema, Naaman akaenda na farasi wake na gari lake mpaka mlangoni mwa Elisha. Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, enenda ukaoge mara 7 mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. 11 inasema, lakini Naaman alikasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba hakika atanijia na kumuomba mpenzi Mungu wake apitishe mikono yake juu ya mahali nipaungua na huko Dameski na kuniponya. 12 nasema, isitoshe, je, mito Abana na Farpari ya huko Damasko si bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga humo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huko amekasirika sana. Na tubariki kupitia kwa neno hili. Basi ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe wa kuunganisha wewe na adui yako. Ni ujumbe wa kukuunganisha katika imani ya kwamba tuwe katika hali ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Tazama, neno hili linanitia moyo. Kuna vipengele vitatu ambapo nitakupeleka ndani yake. Angalia, kulikuwa na vita katika Waaramu na Waisraeli. Na katika Waaramu Mungu aliwatia nguvu kuwashinda Waisraeli. Na hapo hapo katika hiyo vita Waaramu walimchukua mtoto msichana mdogo wa Israeli ili aende akuwe mchakasi katika nyumba ya Naaman. Na Naaman alikuwa ni jeshi mkubwa wa kukontrol majeshi yote ya Waaramu. Basi neno linasema ya kwamba katika hali ile Mungu aliwachilia ukoma imshike Naaman. Naaman akawa katika hali ya mahangaiko. Alijaribu waganga wote katika mji wa Aramu. Alijaribu mahospitali yote, hangeweza kuponywa. Licha na kuwa kwamba Naaman alikuwa mtu maarufu na alikuwa mtu wa kupendwa sana na mfalme wa Aramu. Lakini neno linasema Mungu alikuwa na sababu katika kuachilia vita kati ya Waaramu na Israeli na kuachilia msichana kutoka katika Israeli aende afanye katika mkuu wa jeshi la Waaramu, ambapo alikuwa ni msichana Mwisraeli, na akawa na sababu ya kuachilia ukoma juu ya Ya Naaman. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuenende kimakini na uelewe ujumbe huu unatupeleka wapi na unasema nini juu ya wewe, mtu ambaye unajiona ya kwamba ni mtu ambaye uliye maarufu, ni mtu ambaye umekamilika katika maisha, ni mtu ambaye uko navyo vyote. Tazama, Naaman alikuwa ni jemedari mkubwa na alikuwa anapendwa. Ule mfalme wa Aman alikuwa amempenda sana. Lakini Naaman aliposhikwa na ukoma hakukupatikana njia katika kule mji wa Aman ambapo angeweza kuponywa. Sasa ukoma ukawa unamkula Aman na ukawa unamtatiza sana. Lakini neno la Bwana linasema kulikuwa na msichana Mwisraeli ambaye aliyenyakuliwa katika vile vita, wakamshika ili aende afanye katika nyumba ya Naaman. Na huyo msichana alipokuwa mahali pale, naye katika Uisraeli alikuwa amemjua mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia mke wa Naaman ya kwamba laiti mchakazi, laiti huyu Naaman angetambua mtumishi wa Mungu aliye katika mji wa Israeli, mtumishi wa Mungu anayeitwa Elisha, anangeweza kumponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno linasema ya kwamba hii ikawa ni kisungumkuti, maana Waaramu walipikana na Waisraeli, ikawa ni maadui. Sasa niambie, Naaman angeweza kwenda vipi Israeli? Na yeye ndiye alikuwa anaongoza jeshi la Waaramu kupiga Waisraeli. Ingewezekanaje Naaman kwenda mahali pale? Lakini tazama, kule kule anapopika vita ndipo kuna uponyaji wake. Haleluya! Neno la Bwana linasema ya kwamba huyu msichana alipomwambia mkewe Naaman, naye akamwambia Naaman. Naaman akasema ya kwamba hapa kimeumana, kutakuwezekanaje? Maana mimi nimewapika watu hawa, nikawaua, nikawatesa, nikawadharau, nimepata ushindi, na leo huko ndio kuna uponyaji. Itawezekanaje mimi kwenda mahali pale? Basi Naaman hakupata aibu, akaenda kwa mfalme wake, mfalme wa Aramu, akamwambia ya kwamba mfalme, kuna neno, ujumbe umetoka kwa mchakazi wangu ya kwamba uponyaji wangu utatokana kule Israeli, na kuna mtu kule Israeli ambaye anaweza kuniponya. Basi kwa ajili ya kwamba huyu mfalme wa Aram alikuwa amempenda sana Naaman, akawa hata yeye anatishiwa na ukoma wa Aman, alijitolea kuandika barua pasipo hata kuchunguza kule anakoenda ni nani anaenda kumponya. Yeye aliona kwamba ni mfalme wa Israeli ambaye anaenda kumponya nani? Naaman. Lakini kulikuwa na siri kubwa ya Mwenyezi Mungu katika vita vile, na kukawa na siri ya Mungu kutaka kuunganisha tena watu hawa katika imani moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema ya kwamba Naaman alipoenda akaandikiwa barua akatoka. Naaman alikuwa na mali, akachukua 30,000 ya vipande vya fedha na 6,000 ya vipande vya dhahabu, akatoka na mafarasi na gari lake akaenda. Akasema ya kwamba nitaenda hata kama wataniua, lakini nitaenda kule kule ili nipokee uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize kimakini mpendwa, wewe ambaye umekuwa na hasira ya miaka katika maadui zako, wewe ambaye huna njia ya msamaha katika moyo wako. Neno la Bwana linasema ya kwamba Naaman akaenda akapeleka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipopokea, naye akasema, itakuwaje? Hawa watu ndio wametupiga, hawa watu ndio wametuangamiza, hawa watu ndio wametuletea ufukara, hawa watu ndio wameleta mateso katika mji wangu, halafu wanakuja kwangu ni mtibu. Ama mtu huyu amekuja kwa njia ya kwamba wanichunguze, waanze kuniua mimi. Haleluya! Mfalme wa Israeli akawa na shauku, akawa na hofu ya kwamba mtu huyu amekujaje.
Basi yeye akawa ameona kwamba maana barua haikuandikwa kwa mtumishi wa Mungu Elisha, bali iliandikwa kwa mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli alipopokea akajua kwamba ni yeye wa kumtibu Naaman. Lakini neno linasema ya kwamba alipopokea kule kule mtumishi wa Mungu, naye Mungu amefanya connection, iko kwake kwa chumba anaomba, lakini Mungu akamfanyia connection. Yote yaliyokuwa yanatendeka mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ameyajua. Na kumbuka ya kwamba katika vita vya Israeli na watu wa Aramu, mtumishi wa Mungu Elisha ndiye aliyekuwa anaelezea Waisraeli, fanyeni hivi, hawa watu wanakuja, kimbieni, enda hapa. Basi hata wakati ukoma walipopikwa nayo, mtumishi wa Mungu alikuwa ameonyeshwa, akawa anaona vile Naaman anateseka, na akajua kwamba one day one time huyu Naaman atakuja kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema kwamba Naaman, mtumishi wa Mungu Elisha aliposikia akampigia mfalme simu, akamwambia kwamba mfalme, mbona umerarua mavazi yako? Mbona unatetemeka? Mbona una shauku? Akamwambia kwamba mlete huyo mtu kwangu apate kujua kwamba katika Israeli licha ya kuwa kwamba wametupiga, licha ya kuwa kwamba wamefanya maovu yote, lakini wapate kujua kwamba katika Israeli kuna nabii wa Mungu. Mtu aseme haleluya. Basi neno la Bwana, ninasikia ujumbe unaanza kupamba moto, maana ya kwamba Elisha hakubabaishwa kwamba hule ni jemedari mkuu wa jeshi, akamwambia mlete kwangu. Na alipoenda kwa Elisha, neno linasema kwamba Elisha hakukubali hata aingie ndani ya chumba. Oh, haleluya! Oh, Mungu anapokuinua, anapokupatia mafuta, mafuta inakuwa ya kwamba si ya kuchezewa. Mafuta ambayo uliyo nayo ni mafuta ambaye hata president akija hutatetemeka, yeye ndiye atababaika. Sema amen. Basi neno linasema kwamba Elisha akamwambia asimame hapo nje, na Elisha hakutoka nje. Alimtuma mchakazi wake, yani mtu ambaye alikuwa anasaidiana naye kazi katika hiyo nyumba, akamwambia kwamba nenda ukamwambie Naaman ya kwamba aende ajichofye katika mto mara 7. Haleluya! Yani nataka kusema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha hakubabaishwa kwamba huyu ni mkubwa ambaye ni mkubwa wa jeshi anayeheshimiwa. Hakubabaishwa na ufalme wa ulimwengu, hakuona vya ulimwengu, mbali alikaa katika jina la Bwana na akaona Mungu wake kuwa mkuu zaidi kuliko vitu vyote. Hakutambua ya kwamba mtu huyu amekuja na mabilioni ya pesa, amekuja na dhahabu. Elijah hakuangalia fedha, Elijah hakuangalia dhahabu, lakini Elijah alijua kwamba kilicho ndani yake ni kikuu zaidi kuliko ile dhahabu amekuja nayo, na akataka kuonyesha kwamba kilicho ndani yake hakinunuliki kwa fedha wala hakipatikani kwa nyama na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linaniambia kwamba alipomwambia hivyo, yeye hakumuona Elisha kwa macho. Na Elisha alipomwambia huyu mchakazi, Elisha akaendelea na shughuli zake za maombi, akaendelea na maombi yake. Na huyu alipopeana hiyo ripoti, huyu Naaman alikuwa anafikiria kwamba Elisha atakuja amwekee mikono, akurunaisa akurupaita, ili apate kupokea uponyaji. Lakini nataka kusema ya kwamba Elisha alijua kwamba uwepo wa Bwana si wa kuwekelewa mkono. Nguvu za Mungu si za kuwekelewa kwa mkono. Nguvu za Mungu ni za imani. Nguvu za Mungu ni supernatural. Ni nguvu ambazo haziwezi kushikwa na mwanadamu wala haziwezi kuzuiliwa na pepo lolote. Akawa akamwambia hayo, na Elijah akawa kwa imani ya kwamba kama Naaman atafuata maagizo anaenda kuponywa. Mtu aseme amen. Basi neno linasema kwamba Naaman alipuuza, akasema kwamba kule nimetoka kuna mito mikubwa kuliko hii mito iko hapa katika Israeli. Tena ile mtu ananiambia ni mto iliyo na matope, ni mto iliyo na mifupa mifupa, mto mchafu. Mimi mtu mkubwa, nimevaa mavazi ya dhahabu, niko na pesa, Niko na dhahabu, angalia niko na mafarasi, nienda kwa hiyo katika hiyo mti, mtu ambaye nikaekae katika matope, siwezi. Akadharau, kiburi kikamwingia. Sikiliza mpendo uliye na kiburi, mtu ambaye umekuwa na kiburi hata juu ya watumishi wa Mungu, umekuwa na kiburi hata juu ya maombi, umekuwa na kiburi hata juu ya ufalme wa Mungu. Ninataka kuambia kwamba leo chuma chako chiko motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linaniambia kwamba Elisha alikasirika akakeusa. Alikuwa anafikiria kwamba anapoenda atamuone Elisha ni mtu maskini, Elisha ni mtu ambaye atanyenyekea, afuate vile Naaman atamwambia. Yaani kwa vile ameenda na dhahabu na fedha, akajua kwamba atampatia Elisha na Elisha atamfanyia vile atataka. Nataka kuambia kwamba ole wako mpendwa, mtu ambao unafikiria kwamba watumishi wa Mungu ni wa kununuliwa, mtu ambao unafikiria kwamba anointing ya Mungu ni ya kununuliwa. Anointing ya Mungu si ya fedha, anointing ya Mungu si ya dhahabu, anointing ya Mungu ni ya kipekee. Mtu aseme amen. Watumishi wa Mungu, nataka muinuke, mshangilie, mseme ya kwamba haleluya. Kilicho ndani yako ni kikuu kuliko fedha ya ulimwengu. Kilicho ndani yako ni kikuu kuliko utajiri wa ulimwengu. Elisha alikataa utajiri, Elisha alikataa dhahabu, Elisha alikataa fedha, akajua kwamba Mungu wake anatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema ya kwamba Naaman alikasirika akaenda akateswa na magonjwa. Sitafika huko lakini nitafafanua. Akaenda, ukoma ikaendelea kumkula, ukoma ikaendelea kumkula mpaka sasa wachakasi wake akamwambia mtumishi mfalme Naamani, baba yetu, ungekubali tu urudi tena kwa mtumishi wa Mungu Elisha ili ukapate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naaman alitafakari sana, nitawezaje tena kurudi? Maana kumbuka ya kwamba amedharau maagizo na akapuuza na akaondoka kwa kiburi, kwa vishindo, akajua kwamba yeye anajifanya kwamba ndio muombaji peke yake, anajifanya kwamba yeye ndiye anaweza kuniponya, ninaweza kuondoka nikaenda na nitaponywa na fedha zangu, nitaponywa na dhahabu zangu. Lakini nataka kusema kwamba dhahabu hasikuweza kumponya, fedha haingeweza kumponya. Mamindila yote mawe alikuwa amewekewa, sijui ni mawe 12, sijui ni 100 ilikuwa katika mwili wake, maana alikuwa mkubwa wa jeshi. Haikuweza kumbadilisha maisha ya Naamani. Lakini nataka kuambia kwamba alipoenda ilibidi tena akarudi kwa mtumishi wa Mungu. Aliporudi mtumishi wa Mungu tena hakurudi kutoka nje, akamwambia kwamba masharti ni hayo na ni lazima ukafate maagizo ya Mungu. Akamwambia kwamba nenda ukajichofye katika ule mto mara 7. Ilibidi ya kwamba Naamani kwa shingo upande, maana maumivu yamemzidi, anaona kwamba anaenda kufa, anaona tena hakuna uzima ndani yake, akaenda katika ule mto. Alipojichofya mara ya kwanza, Naamani akajiangalia, akajichofya mara ya pili, matope imejaa kwa mwili, akajichofya mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, akasikia mwili inaanza kutetemeka, mwili inaanza kukauka, akasikia moyo wake unatetemeka. Mara ya saba alipojiangalia, matope imetoka na vidonda vimekauka. Mtu apige makofi aseme hallelujah, praise the living God, hallelujah. Ni ujumbe wa kutoa katika imani ambaye umeiweka wewe, katika imani ya vitu vya ulimwengu, katika imani ya fedha. Kuna mtu anayehangaika anasema kwamba ningekuwa na pesa ningepona magonjwa haya, ningekuwa na pesa na mali singekuwa katika maisha haya. Nataka kusema ya kwamba Naamani alikuwa naso, lakini hasikuweza kubadilisha maisha yake, hasikuweza kumponya. Nataka kukutia moyo siku ya leo ya kwamba mpendwa, tumekuwa watu wenye viburi. Tazama, tumekuwa watu wenye kusosana na kupikana na kuchukiana na kudharauliana. Nataka kusema ya kwamba kule Kule unapodharau, kule kule ndio kuna uponyaji wako. Kule kule unapodharau, kule kule ndio kuna ushindi wako. Kule kule unapotukana, unawapika vita, nataka kusema kwamba huko huko ndio kuna ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambapo maadui zetu tuwapende wapendwa, haijalishi tuliwapika kiasi gani, lakini masaa yamefika ya kumgeukia na kumpatia haiteni, umwambia kwamba nataka unisamehe na wewe unisamehe, na tuendelee katika ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamani ilibidi ya kwamba aende kule aliwapika, aende kule aliyowadharau. Hata ninaona kwamba aliwawekea sumu, wengine wakakufa, lakini na yeye aliposhikwa na ukoma, Mungu akamwachilia ukoma kumfundisha adabu ya kwamba ufalme wa ushindi ni wa mbinguni, ufalme wa duniani ni wa muda, ufalme wa duniani ni wa muda. Mtu ainue mikono aseme ufalme wa duniani ni wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linanitia moyo ya kwamba siku ya leo kuna maneno ambayo nataka tufundishane na wewe. Kuna maneno ambayo nataka Mungu atuinue. Tazama mpendwa, huyu mtu anaitwa Naamani ni mtu alikuwa na mali, lakini haikuweza kumponya, haikuweza kumfungua. Na tazama wakati Waaramu walipopigana na Waisraeli, Mungu naye akatenda maajabu, akachukua msichana kutoka huko akaenda katika nyumba ya mfalme. Maana Mungu alikuwa na vision zake, akawa amejua kwamba kuna kitu anataka wafundishe Waaramu. Lakini kumbuka ya kwamba Waisraeli walikuwa katika upande wa Mungu, lakini kwa nini Mungu akaruhusu Waaramu kuwapika Waisraeli? Kuna sababu kwa nini Mungu anaruhusu hata adui yako apate kukupika ama apate kukuroga wewe. Mungu ana kitu ambapo anataka afungue ule adui yako kupitia ndani ya mapiko yako. Mtu aseme amen. Yale magonjwa ambayo aliyokusukumia, ule mchawi aliyekuroka, ule mganga aliyesukuma uchawi ndani yako, nataka kusema kwamba Mungu aliruhusu ili huyu mchawi apate kuokoka kupitia kwa magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu uliyeokoka, ni wa Mungu. Nataka kwamba never give up. Usianze kujiuliza maswali, kwa nini Mungu akaruhusu nikarukwa? Kwa nini Mungu akaruhusu nikapigwa na haya magonjwa? Kwa nini Mungu akaruhusu nikawa na shida hizi? Nataka uinue macho yako ukatazame akili za Mungu. Akili za Mungu si za leo, mbali akili za Mungu ni za milele. Akili za Mungu ni za 100 years to come. Nataka uinue mikono ukaseme ya kwamba nimepata ushindi kwa jina la Yesu. Kama wewe uli give up, umechukia adui yako kwa ajili ya kwamba alikupika ama alikuroka ama alikufanya nini, nataka ya kwamba ukakeuke, ukaone ushindi ndani ya ile uchawi, ukaone ushindi, maana Mungu anakupigania. Kumbuka ushindi wa Bwana ulipofika mahali pale, Naamani akawa ameshindwa, ilibidi arudi kule. Na nataka kusema kwamba huyu adui yako anayekupika vita, masaa yamefika, masaa yamefika. Kilicho ndani yako anakuja kukikimbilia, kilicho ndani yako ndio kinaenda kumfungua kwa jina la Yesu. I want you to raise up your hands and clap for Jesus, because your God is a powerful God. He has a divine secret into you. What you have, it is a greater thing than anything that you might think on this earth, in the name of Jesus. Praise the living God. Kama umeokoka, kama wewe unaomba, unamjua Mungu, unamjua Yesu, inua mikono useme ya kwamba niko na ushindi kwa jina la Yesu. Haijalishi umepigwa mawe mangapi. Tazama Naamani alijaribu kwa njia yote, hakuweza kuponywa, hakuweza kufunguliwa. Nataka kusema ya kwamba yule mchawi, yule adui yako atajaribu, pesa zake hazitamfungua until he must look for you. Lazima aje katika boma lenu. Ninasema lazima aje katika boma lenu. Atakuja kunyenyekea, akasema ya kwamba ni mimi niliyomaliza, lakini nimekuja kunyenyekea. Maana kuna ushindi hapa, kuna uponyaji hapa, kuna nguvu za ajabu hapa. Inua mikono useme nimepokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo inayosema katika Kijerumani ya kwamba Tsifwa tsiolekanga nitsio nolile, yaani zile mboga unazodharau ndio utakulia nazo ukali. Tazama, Waaramu walikuwa wamedharau Waisraeli, walikuwa wameona kwamba Waisraeli they are nothing, lakini tazama wale Waisraeli kule kule ndio wamepata uponyaji. Mkubwa wa jeshi alipokea uponyaji kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema ya kwamba mpendwa, kuna ushindi ndani ya neno hili na kuna ufunuo. Nataka mpende adui yako, yule anayekupiga vita mpende, muombee, maana kuna wakati anakuja kukukimbilia, kuna wakati anakuja kukutafuta. In no matter how long it is going to take, but ninaona anakuja, ninaona anakuja kwako, na usimfukuze, mbali mpokee na wacha apokee ushindi na aende zake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. You are somebody before the eyes of the Lord. You are somebody before the eyes of the Lord. And what is in you, it is greater than gold. It is greater than everything that you might value on this earth in the name of Jesus. Neno la Bwana ninamalizia nikisema ya kwamba wapendwa, hili neno limetuambia nini? Ya kwamba tupende maadui zetu. Tupende maadui zetu, tusiwachukie. Na lolote unalo, maisha yote unayoyapitia, never give up. Usijute, usimkufuru Mungu wako, usilalamike, usimkufuru Mungu akakulaani ukakufa, mbali simama katika imani, maana yule mtu anayekutesa, ule adui yako, ninaona anakuja kwako, ninaona anakuja, na anapokuja Mungu atamuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu uliye na kiburi, unaakisiwa na manabii wa Mungu, unaakisiwa na watumishi wa Mungu, nenda ukafunge siku 2 na utafunguliwa. Wewe unasema kwamba kila siku ninafunga, kwani yeye ndio wa kuniambia niende nifunge? Hicho kiburi chako ndio kinafanya unaendelea kuteseka. Tupa kile kiburi leo, tapika kile kiburi leo, fuata maagizo ya watumishi wa Mungu, unaenda kupokea uponyaji, unaenda kuinuliwa. Jambo lingine nataka kusema ya kwamba tumekuwa na mazoea na watumishi wa Mungu, maana tunawaona vile walivyo. Tazama Elisha, he was just a simple man. Elisha was just a simple man, he had nothing, but what was in him, it was quite powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wewe unayedharau watumishi wa Mungu, wewe ambaye unayekaa vikao ukaongelea juu ya watumishi wa Mungu, ukawaonyesha vidole, hawa watumishi wa Mungu utawaendea, hawa ndio wana uponyaji wako, ndio wana ushindi wako. Maana Mungu anasema, Yesu alipoondoka aliambia wanafunzi wake, "I've given you power and authority, mutakanyaka nyoka na nyoka haitawauma." So the men of God, they are carrying the power and authority from God. Never should you abuse a man of God. Never should you neglect him. Never should you intimidate a man of God. Usimdharau hata kama hana mavazi mazuri, hata kama unamuona hana gari, hata kama unamuona hajajenga nyumba, hata kama unamuona mtu huyu anatembea kwa miguu, usimdharau. Kilicho ndani yake ni kikuu. Tazama, Naaman alidharau na akadharau maagizo ya Elisha, maana alitaka mkono, lakini tazama, alipodharau hakupata kufunguliwa until he accepted and he honored God of Elisha. Oh my God, my viewers, can you please honor God of your servant, God of your pastor, God of your pastor, God of your pastor? Honor him, and then you will be exiled into your problems in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumalizia na kusema ya kwamba ujumbe huu inakwambia kwamba mpendwa, ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Wacha kudharau watumishi wa Mungu. Wacha kujiona kwamba wewe unazo hizo pesa, hazitakupeleka mahali, hazitakusaidia. Kuna vita vinayokuja, hasikii pesa, hasisikii mali ulio nayo, utakufa, utaiwacha. Nataka kwamba tunyenyekee mbele za Mungu na tutapokea ushindi. Can somebody raise your voice and say hallelujah? Sema, "Nimeipokea kwa jina la Yesu." Sema, "Hiyo ni pointi yangu. Kuanzia leo ninaenda kubadilika. Kuanzia leo ninaenda kubadilika. Sitapuuza, sitadharau mtumishi wa Mungu yoyote." Nataka kusema kwamba watumishi wa Mungu waachieni Mungu wao. They are above your control. They are in the hands of the Lord. Mungu ndiye anawashughulikia. Kwa nini unashughulika nao?
Kwa nini unashughulika na makanisa ambapo wewe unakuwa wa kudharau dini za wengine na kusema ya kwamba dini yangu ndio iliyo sawa? Hata wachungaji wenyewe pia tumekeukana, unajiona wewe ndio uko sawa kuliko mwingine, unaanza kumuongelea, unamuonyesha vidole. Nataka kuambia kwamba kuwa kama Elisha. Yesu, if we are the followers of Jesus, the footsteps of Jesus. Yesu hakudharau yoyote. Yesu hakudharau wadogo na wakubwa, aliwapenda. Hata wale maadui zake aliwapenda. Na wewe kwa nini umekuwa na chuki, umekuwa na vita, umekuwa na madharau, umekuwa na masengenyo, umekuwa na kujiinua? Leo jishushe ukamuone Bwana. Hallelujah. Praise the living God. This message of today, it was quite encouraging. It was a message of light into your life so that you can move on. Kile kinachokusumbua hakihitaji ya kwamba uende ununue maombi, uende uongane kwa watumishi. Nataka kwamba unyenyekee tu, na unaponyenyekea na kutii, Mungu anaenda kukuinua. Sema amen. Mungu anaenda kukuinua. Sema amen. Unaenda kufunguliwa. Labda hujapata mtoto, maana ya kwamba umekuwa na kiburi. Unapoagizwa maagizo na watumishi wa Mungu, unawapuuza, unawadharau, unatoka kanisa hili unaenda lingine. Unasahau ya kwamba kila kanisa ni la Mungu, si la mwanadamu. Hata unapotoka hapo unaenda ingine, jua kwamba yale kiburi ulifanya kwa yule, hata yule yule mtumishi wa Mungu umemfanyia kiburi pia, hata kama wewe hujamuonyesha, lakini ujua kwamba watumishi wa Mungu wameunganishwa katika nguzo moja. Haleluya! Ni lazima uende umuombe ule mtumishi msamaha, naye huyo mtumishi unayeenda kwake Bwana atamtumia kwa ajili ya kufungua wewe. Haleluya! Ni Mungu ndiye anafungua, si mwanadamu. Nataka uamini kwa Mungu, nataka uone ushindi wa Bwana na tutapata nguvu mpya. Haleluya! Thank you so much, my viewers. Thank you so much for supporting this message and this program. I know we are together and we are heading somewhere in the mighty name of Jesus. Read that book. You are going to be uplifted. You are going to be changed from one level to another level. Alinyenyekea, alikubali maagizo, akafunguliwa. Hallelujah. Praise the living God. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na liinua jina lako masaa haya yanayopendeza. Mungu wa Israeli, umenipa ujumbe huu katika Mfalme wa Pili ya kwamba Jehova Naamani, mfalme Naamani alikuwa ni mtu mashauri, akawa ni mtu aliye na mali zote, lakini akapigwa na ukoma na haingeweza kuondoka katika mwili wake until alipoenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Na tazama ya kwamba baada ya Naamani kupiga Waisraeli vita, ndipo sasa ufunuo ikatoka ya kwamba kule kule alikokuwa anapiga vita, huko huko ndio uponyaji wake huko. Alipoenda akapuuza, akaenda, ilibidi arudi tena. Ninaona mtu aliyepuuza anarudi kwa mara ya pili. Mungu wa Israeli, mfungue sasa kwa jina la Yesu, maana kiburi hakitakufungua, kiburi kitamaliza maisha yako. Mungu wa Israeli, nataka kwamba ule mtu aliye na kiburi, inua mikono yako juu. Kama una kiburi, kama una majivuno, kama una maringo, una kujiinua, kama wewe ni mtu ambaye umepuuza watumishi wa Mungu, unakaa kwa vikao ukiwaongelea, nataka uinue mikono juu na urudie maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba msamaha kwa ajili ya mchungaji fulani. Unaweza kumtaja kwa jina ule mchungaji ambaye uliinua kiburi juu yake, ukamtukana, ukamdharau, ukaombe msamaha na umwendee sasa kwa miguu yako ukamwombe msamaha. Mungu anaenda kufungua. Mwambie kwamba naomba msamaha kwa ajili ya mtumishi fulani niliyemkosea, niliyemdharau, kwa ajili ya kanisa fulani niliambiwa hivi, nikatoka nikatukanana, nikatoka nikapuuza. Mnataka kwamba Mungu unisamee, unifungue njia zangu, unisamee makosa yangu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Baba, nasema kwamba mtu huyu ameomba msamaha na anaenda hata kuomba mchungaji ama kanisa lile aliyotoka kwa kiburi, kwa vishindo, anaenda kuomba msamaha ili Mungu wa Israeli ukapate kumfungua. Mateso yamefika mwisho. Ninaona Naamani aliporudi kwa kunyenyekea alifunguliwa. Baba, ninajua kwamba mfalme wa wafalme wengi wametawaliwa kwa ajili ya kupuuza maagizo. Leo watashika maagizo, hawatakuwa na onson ama question mark Katika maagizo ya watumishi wa Mungu na wanaenda kupokea. Asante Jehova, ninawachilia maombi haya yawe na power, yawe na power, yawe na power. Mtu anafunguliwa, yawe na power katika nyumba ile, yawe na power katika kazi ile, biashara vyako, katika maisha yako, huduma wako umekuwa wa kufifia, shauri ya kiburi, utake kusikia watumishi wa Mungu, unasema huyu ataniambia nini? Maana wewe uliokoka kitambo kabla ya yeye. Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu hata kama anaokoka leo, anointing inayoingia ndani yake ni nzito zaidi kuliko wewe mtu uliokoka miaka 100. Nataka kwamba unyenyekee na upate ushindi. Damu Yesu ikakusingire kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Nataka kuhesabu mpaka mara ya 7, maana Elisha alijichua, Naaman alijichofya mara 7 na akafunguliwa. Kwa mara ya kwanza nasema kwamba mtu huyu afunguliwe. Mara ya pili upokee uponyaji. Mara ya tatu pokea ushindi. Mara ya nne pokea nguvu mpya. Mara ya tano funguliwa katika maisha yako. Mara ya sita ninaona nguvu za Mungu zinashuka mahali ulipo. Ninaona mikono inanyoroka, miguu inanyoroka. Ninaona tumbo linafunguliwa, mgongo inafunguliwa, kichwa inafunguliwa, kifua kinafunguliwa, mateso unaondoka. Ninaona ufukara unaondoka, ninaona utasa unaondoka kwa jina la Yesu. Baba anatenda maajabu. Mara ya 7 ndio hiyo. Pokea ushindi, pokea uponyaji, pokea nguvu mpya. Ushuhuda wako umeshuka. Sema haleluya kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa Israeli, maana watu hao wamepokea kazi, wamepokea biashara, wamepokea uponyaji. Asante Mungu wa Israeli, maana umetenda. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen. Thank you Jesus, thank you Lord. Shalom. Hallelujah. God bless you.